Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana kwenye banda la STAMICO ambalo tunaliita ni STAMICO kijiji, kwa kuhusisha wachimbaji wote na wadau wote kwenye mnyororo wa uzalishaji au uchimbaji wa madini Tanzania, na lengo ni kuhakikisha kwamba kazi kubwa inayofanywa na serikali kuwawekea mazingira rahisi, mazingira rafiki, imeweza kuvutia watu wengi kujiunga na hii sekta. Na kwenye suala la teknolojia, Mheshimiwa Rais, serikali imefanya kazi kubwa hasa kwenye utafiti. Mheshimiwa, mwaka jana tulikabidhi mitambo ya uchongaji kwa wachimbaji wadogo kule Dodoma, ambayo inawarahisishia kufanya utafiti wenye usahihi na kuepukana na hali ya kutumia njia ambazo ni za kienyeji kwenye utafiti. Lakini kwenye suala la uchenjuaji, ambapo utaona pia mitambo hii, ni kwamba serikali iliwekeza kwenye kuanzisha vituo vya mfano vya kukamata dhahabu. Viko viwili hapa Geita, Kwamgasa na Katete na kule Itungi. Vituo hivyo vimekuwa ni mfano lakini manufaa makubwa kwa wachimbaji wadogo, kiasi kwamba hata wao wenyewe wameweza kuanzisha vya kwao, ambapo leo watakuonyesha hii teknolojia mpya ambayo inawapa tija, lakini inakuwa ni rafiki na afya kwa afya zao, lakini pia kwa mazingira. Mheshimiwa Rais, pia kulikuwa na swala la teknolojia ya watu wanaozalisha chuma kule mikoa ya kusini. Tumekuja kuonyesha pia kwamba hilo swala limeshatolea maelekezo na tayari tumeshaanza ujenzi wa ule mtambo kule Lindi, tumeshaagiza mtambo, tumeshakabidhiwa na kiwanja mbele ya Mheshimiwa Waziri wiki iliyopita, na kiwanja hicho au mtambo huo, kiwanda hicho kitakamilika ndani ya mwaka huu wa fedha. Tulisema Februari utaanza. Kwa hiyo hayo ndio maelezo mafupi ya namna ambavyo serikali inasaidia wachimbaji wadogo, lakini pia kwenye swala la teknolojia tumekuja kuonyesha teknolojia yetu ya mkaa mbadala, mkaa ambao unatokana na teknolojia ambayo inabadilisha makaa ya mawe yanakuja mpaka kwenye nishati safi ya kupikia, na utaona kabisa kuna wanawake na Samia hapa ambao ndio tumewateua wao ndio mawakala wa kusambaza nishati hii Tanzania nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Mheshimiwa Rais, karibu kijiji cha wachimbaji. Sisi ni wachimbaji wadogo ambao tunajikongoja kutoka hali ya chini kufikia hatua ya juu. Ukiangalia hapo nyuma yako ni mfanano wa shimo letu ambapo tunatoa mawe yetu, na labda kidogo unaweza kupata maelekezo.
Mheshimiwa Rais, huu ni mfano wa duara ambayo hii bambam badala ya kutumia ponchi kama zamani na nyundo, tunatumia hii, inatumia umeme wa jenereta tu la kilowati 5. Inaitwa bambam. Na kwa lugha ya kitaalamu inaita diga. Kwa hiyo inabomoa kama hivyo, Mheshimiwa Rais, leo tunapakia mzigo. Teknolojia ya zamani tulikuwa tunatumia rola ya mti kupandisha, kwa hiyo ufanisi ulikuwa ni mdogo na mzigo ulikuwa ni mdogo. Kwa sisi umoja wa vijana wachimbaji tukabuni teknolojia kupitia injini ya pikipiki. Hii injini ina cc 250, inatumia lita 3 kwa masaa 10 ya petroli, sawa na shilingi 12,000 gharama kwa siku, lakini kwa lisali moja inatoa tani 20 ya mawe. Kwa siku nzima wastani wa chini inatoa tani 200 asubuhi mpaka jioni. Awali kwa kutumia ile rola ya mti ilikuwa ikitoa kwa siku nzima kilo 200 mpaka 250 kwa siku nzima. Kwa hiyo tunaona namna gani kupitia teknolojia yetu ya uchimbaji mdogo vijana tumeweza kubuni namna gani tunaweza tukajikwamua kuongeza uzalishaji, tuweze kuongeza kulipa pato letu la taifa. Hii ndio teknolojia yetu ambapo uzalishaji unaanzia hapa kuelekea sasa pale.
Mheshimiwa Rais, hii ni teknolojia ya uchenjuaji kwa njia ya kemikali baada ya kukingamana na mbadala wa zebaki. Kwa hiyo tunaamua kuingia katika uchenjuaji salama kwa afya zetu. Huu ni mfanano wa planti yetu ambao tunaita vat leaching. Baada ya mawe yangu kutoka kule kwenye shimo, tutayafikisha eneo husika, tutayaanika kwa ajili ya kuyakausha, tutayasaga kwenye kalasha.
Baadaye itakuwa unga. Baada ya unga tutakuja kupakia kwenye matenki yetu. Matenki haya ni makubwa, ni mfanano tu, lakini kila tenki na ujazo wa tani 40. Tutachanganya na chokaa yetu ambayo inazalishwa Tanga kwa ajili ya kuongeza pH na kufanya mfumo wa upumuaji vizuri kwa ajili ya oksijeni. Kwa baada ya kujaza udongo wangu humu, nitakwenda kuchanganya kemikali zangu katika tenki la kemikali ambayo ni sodium cyanide nikichanganya na lime kwa ajili ya kuweza kufanya mmeng'enyo wa dhahabu uweze kutoka katika hali ya kuwa kimiminika. Baada ya hapo solution yangu nitaipampu kuileta kwenye matenki haya kwa ajili ya kuweka kwenye udongo. Itakaa kwa muda wa masaa 24 ambapo dhahabu yangu itakuwa imeshameng'enywa kuwa kimiminika. Yes, inachimbuliwa ndio. Baada ya hapo itafika katika stage ya pili. Hapa tunaita ni sehemu ya column room, ambapo dhahabu yetu tunakuja kuivuna kupitia hapa. Baada ya masaa 24 nitaruhusu yale maji kuja huku ambao tayari yatakuwa na dhahabu ndani yake. Kwa hiyo dhahabu yangu itakuja kwa mfumo wa maji mpaka hapa. Ikifika hapa itaingia column room, itakutana na carbon. Carbon absorb ile gold imiminika. Kwa dhahabu yote itabaki hapa, yatabaki maji, yataendelea na safari, lakini mwisho wa siku ikitokea imetoroka, itafika hapa itakamatwa tena na carbon. Mwisho wa siku dhahabu itaisha, itabaki maji matupu, yatarudi kwenye tenki langu la kuchanganya dawa, nitayarudisha tena kwenye mfumo wa kuleta dhahabu yangu. Lakini hapa kila siku asubuhi nitakuwa naangalia color test kwa ajili ya kuangalia kiwango cha dhahabu kinachokuja. Kwa mwisho wa siku dhahabu yangu nitaitambua kwa rangi nyeusi. Kwa kadri siku zinavyoenda ile rangi inafifia, inabaki clear. Kwa hiyo ikishabaki clear naamini dhahabu yangu imekwisha. Kwa hiyo nitafunga matenki yangu, nitakwenda ofisi ya madini kwa ajili ya kuomba kibali niweze kuchukua kaboni hii kwenda kuichoma erosion kwa ajili ya kupata ile dhahabu yangu. Lakini kutokea hapo tumeweza kuadvance mradi huu unaweza ukagharimu kwa thamani ya shilingi milioni 40. Lakini kwa mwekezaji ambaye wakati itategemea na tonnage za udongo alizonazo, tunakwenda kwenye mtambo mwingine ambao ni CIP ya ambao unaitwa ni Carbon Leach Pulp, ambao ni teknolojia kutoka Zimbabwe, tumeikopi kutoka kule, lakini tumeweza kuitengeneza sisi hapa, tunaweza kuendesha kwa pamoja. Karibu mheshimiwa. Yeah. Hii ni CIP plant ambayo inafanya urahisishaji wa kazi yetu kuweza kupata dhahabu kwa haraka. Nitaingiza material yangu kwenye tenki la kwanza, yatakorogwa kupata. Baada ya kutoka kule, hii inafanya uzalishaji asilimia 75, lakini huku ni asilimia 97 mpaka 98. Naweza kuivuna dhahabu yangu. Kwa udongo wangu nitauchanganya humu. Baada ya kuchanganya nitapata density, uzito wa maji na udongo viwe sawa sawa. Utakwenda tenki la pili, nitakwenda kuchanganya madawa yangu. Utafuatia tenki la tatu, nitaanza kuikamata dhahabu yangu kwa njia ya carbon. Ni vitu tofauti, yes. Lakini humu utachanganya carbon. Yes. Yote pamoja. Hii itachanganya kaboni zangu zote, kila kitu. Kwa mwisho wa siku asubuhi, baada ya masaa 24 ile kaboni yangu nitatoa kwa ajili ya kwenda kupata uzalishaji, lakini kaboni hii itarudi pale kwa ajili ya kuendelea kupata uzalishaji. Kwa hiyo ni kazi endelevu kwa muda wote. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Rais, banda hayo na STAMICO. Hao ni Youth in Mining.
Na wanaofuata Mheshimiwa Rais, hawa wanaitwa Wanawake na Samia. Mheshimiwa Rais, unaweza ukakata kushoto kwako. Mheshimiwa Rais, hiki ni kikundi kikubwa cha wanawake. Naomba niwapatie mic.
Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Hajat Zahra, ni mwanadiaspora na mwekezaji. Tumekuja hapa kwa mwaliko wa mkuu wa mkoa baada ya kuja mwezi uliopita tukawa tunagawa mitungi mbalimbali. Sasa hivi tumeweka ahadi kugawa mitungi 100,000 nchi nzima, lakini kwa mkoa huu kwa sababu ndo tunazindua tunagawa mitungi 1,000. Tunajua kwamba 100,000 ya mitungi haiwezi kusaidia, pamoja na kwamba tuna kusapoti katika hii harakati na hii exercise, lakini tutaomba serikali iungane na sisi kusudi tuweze kuwafikia wananchi wengi, kwa sababu sisi tuna mikakati ya kuwafikia wananchi wenye uhitaji. Taasisi yetu ya Taawanu ambayo imekuwa ikitoa misaada mbalimbali kama mnavyoona, inatoa Tanzania bara na visiwani, na juzi juzi tulikuwa na semina ambayo ilikuwa inawahusisha wanawake kutoka Pemba, Unguja na Tanzania bara kwa ajili ya kuwawezesha ujasiriamali. Karibu sana mheshimiwa, na asante kwa juhudi zote unazozifanya, na sisi wana diaspora tuko nyuma yako.
Karibu sana mama. Mitano tena. Karibu sana mama. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mama, sisi ni kikundi cha wanawake na Samia ambacho tumekuwepo katika mkoa wa Geita miaka 3. Mama, tumekuwa tunakuimba, tunakusema, tunakupenda. Mama, kwa juhudi zako umetupa nguvu sisi wanawake wote wa Tanzania kufanya kazi kwa juhudi. Asante mama, Mungu akulipe. Mama, sasa kwa machache katika miaka hii 3 tumekuwa tukipambana kusafiri wilaya, mikoa, tukisaidiwa na STAMICO pamoja na mkuu wetu wa mkoa. Lakini sasa tukaona tuwe na mradi wa chakula. Huu mradi wa chakula tuna supply ndani ya mgodi STAMICO watu 80. Kwa maana kuna watu 10,000 mradi unakuwa haukizi yale mahitaji. Lakini mama, kwa sababu tulipenda sana umekuja, utatufikiria. Mama, tunazidi kukuombea dua njema. Na mimi na jambo langu, mimi kama mimi, naomba mwakani unipeleke haji inshallah. Naomba nipeleke hija baba.
Amina.
Asante Mheshimiwa Rais. Karibu sasa Mheshimiwa Rais uongee na kikundi cha Disability for Hope.
Yes, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umekuwa ukitusupport watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wenye albino tumekuwa wahanga wakubwa pindi uharibifu wa mazingira unapokuwa. Tunashukuru sana serikali yako na shirika la madini la taifa STAMICO kwa kutuletea huu mkaa wa Rafiki Briquette. Mheshimiwa Rais, kupitia mkaa huu umeweza kutuinua kiuchumi. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais, tunaendesha maisha yetu kupitia Rafiki Briquette, lakini pia Mheshimiwa Rais, Dodoma tunakwenda kuzindua nishati safi kapu. Lengo ni kuunga mkono jitihada zako, lakini pia sisi kama watu wenye albino kuendelea kutangaza kwamba watu wenye albino tunaweza kufanya kazi, tunaweza kujinua kiuchumi. Tunaomba Mheshimiwa Rais aendelee kutusupport. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mavunde amekuwa akituunga mkono. Nashukuru sana mkurugenzi wa STAMICO amekuwa akituunga mkono. Tunaomba Mheshimiwa Rais aendelee kutushika mkono. Asante sana Mheshimiwa. Asante sana mama.
Mheshimiwa Rais, sasa unatoka kijiji cha STAMICO na unaendelea unaenda kwa mwekezaji mkubwa anaitwa Sota, ni huyu kwa hapa mbele yako.
Tafadhali naomba wachache tu waandamane na Mheshimiwa Rais.
Hello. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na viongozi wote waheshimiwa walioambatana nao, kwa pamoja tunakusalimu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi endelee. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha katika banda la kampuni ya Sota Mining Corporation. Ni mwekezaji anayejenga mgodi mkubwa wa dhahabu wa Nyanzaga. Ndiyo mheshimiwa, ni mgodi mkubwa Tanzania kujengwa kwa takribani zaidi ya miaka 15 na chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais. Na hii ni kielelezo tosha juu ya sera yako thabiti kwa ajili ya kuvutia wawekezaji. Mradi wa mwisho mkubwa Mheshimiwa Rais ni ule wa Buzwagi uliojengwa mwaka 2007 mpaka kukamilishwa mwaka 2009. Mheshimiwa Rais, hii ni kampuni inayomilikiwa na kampuni mama inaitwa Perseus Mining Limited ya Australia kwa ubia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya ofisi ya msajili wa hazina. Mheshimiwa Rais, kudhihirisha sera yako ya kukuza uchumi wa nchi na kunufaisha nchi na rasilimali yake, hii ni kampuni ya kwanza kupitia maelekezo yako kwa ofisi ya Waziri wa Madini pamoja na ofisi ya msajili wa hazina, kampuni ya kwanza ambayo serikali inamiliki hisa 20%, yani free carried interest kutoka 16%. Na hiyo ni kupitia kazi madhubuti inayofanywa na Waziri wa Madini pamoja na ofisi ya msajili wa hazina. Mheshimiwa Rais, huu ni mgodi mkubwa utakaogharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 500. Tunatarajia umri, yani life of mine, itakuwa ni zaidi ya miaka 15 kwa tafiti za awali zilizofanyika, lakini tafiti zaidi zinaendelea kufanyika. Mheshimiwa Rais, huu ni mgodi ambao tunategemea utaajiri wa Tanzania zaidi ya 1500 na muda ambao utarudisha ule mtaji uliotumika, yani payback period, tunategemea kuwa miaka 3 only. Mheshimiwa Rais, mpaka sasa taifa limeanza kunufaika na mgodi huu kupitia ajira ambazo tayari tumeshaanza kuzifanya, lakini kubwa zaidi kupitia kodi ya mapato, yani capital gain tax iliyolipwa kipindi cha kuleta mtaji mwezi wa 4 na wa 5 mwaka huu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 16, yani zaidi ya bilioni 50. Kwa hiyo hiyo ni ishara nzuri juu ya mwelekeo wa uwekezaji na mgodi huu. Mheshimiwa Rais, maendeleo ya mgodi mpaka sasa, na Mheshimiwa Waziri wa Madini alitutembelea siku ya Ijumaa tarehe 11, alishuhudia maendeleo. Kwanza kwenye swala zima la ulipaji wa fidia, tumekwisha lipa fidia wale ambao wachagua kulipwa kwa pesa zaidi ya 94%. Asilimia zilizobaki ni wale ambao wana migogoro kutokana na maelekezo ya serikali juu ya umiliki wa maeneo ya serikali, yani kwenye milima. Na tunaendelea na ujenzi wa nyumba za waguswa, lakini vile vile tunaendelea na kutoa mikataba mikubwa kandarasi kwa ajili ya ujenzi wa mgodi. Mheshimiwa Rais, tunakuthibitishia kwamba chini ya uongozi wako tutajitahidi mgodi utaanza ili basi tuweze kujivunia juu ya sera ya uwekezaji na kupata manufaa kama taifa kwa sababu ya mgodi huu wa Nyanzaga. Karibu sana Mheshimiwa Rais, karibu Nyanzaga. Asante. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Katika kiwanja hiki cha maonyesho kuna zaidi ya mabanda 190 na hapa ni wadau tofauti tofauti ambao hapa na wamekuwa hapa tokea kwa takriban siku 10 sasa, na leo tunakaribia kilele. Mheshimiwa Rais, katika eneo hili pia wapo wajasiriamali wadogo ambao nao walipewa mabanda 50. Mheshimiwa Rais, baada ya kutoka kijiji cha Stamico na kutoka Sota, hapa kulia kwako ni GGM Geita Gold Mine ambao ni wawekezaji wakubwa. Karibu Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, karibu sana kwenye banda la kampuni ya AngloGold Ashanti GGM. Pamoja na sisi hapa ni kiongozi wetu kwa ukanda wa Afrika Bwana Terry Strong na MD wa mgodi wa Geita, na wataalam na management ya Geita Gold Mining. Tunafurahi sana kuwa nawe hapa. Mheshimiwa Rais, sisi katika maonyesho haya ni wadhamini wakuu, lakini pia ni washiriki kuanzia alipoanza, na pia tungependa pia kabla ya yote, kabla sijampa mtaalam, kukushukuru wewe na serikali yako kwa kuendelea kutupa fursa ya kufanya shughuli za uchimbaji na kuwa wadau wa maendeleo kwa serikali ya Tanzania. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe mtaalam Engineer Grace atatupitisha kwenye mchakato wote wa uchimbaji. Karibu Mheshimiwa Rais.
Karibu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Karibu katika banda letu la mgodi wa dhahabu wa Geita. Pia kama unavyofahamu, mgodi wa dhahabu wa Geita ni mgodi mkubwa unaojishughulisha na uchimbaji wa dhahabu katika nchi yetu. Kwa majina naitwa Grace Fenta, ni mhandisi wa uchimbaji wa chini. Mheshimiwa Rais, katika banda letu tunaonyesha shughuli mbalimbali tunazozifanya katika uchimbaji wetu kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Pia Mheshimiwa Rais, mgodi wetu wa dhahabu wa Geita unashirikiana na idara mbalimbali katika kuhakikisha tunafanya uchimbaji wetu. Idara ya kwanza ni idara ya jiolojia. Idara hii inafanya utafiti na kuthibitisha kiasi na kiwango cha madini ya dhahabu ya Geita, madini ya dhahabu katika maeneo yote yanayomilikiwa na mgodi wetu. Idara ya pili ni idara ya mining. Idara hii inajumuisha wahandisi mbalimbali ambao wanafanya makadirio ya kiasi kilichopatikana baada ya utafiti. Makadirio hayo yanaweza kuwa ya muda mrefu au ya muda mfupi. Pia wahandisi wanafanya utafiti wa namna au njia tutakayotumia kuchimba dhahabu. Na pia wahandisi hawa wanafanya utafiti wa kuhakikisha tunachimba kwa kuangalia miamba, uchimbaji salama. Kuna idara ya tatu ambayo ni idara ya uchenjuaji na uchakataji wa madini. Idara hii inajishughulisha na kuchukua yale mawe ambayo yameshachimbwa na kuyafanyia prosesi kuanzia hatua ya kwanza mpaka tunapoenda kupata dhahabu. Pia mgodi wetu wa dhahabu wa Geita Gold Mine unafanya kazi kwa kushirikiana na idara nyingine ambazo zinatoa huduma. Idara hizi ni ikiwemo idara ya HME ambayo inajishughulisha na mitambo na mashine katika mashine ambazo tutazitumia wakati wa uchimbaji. Na pia tuna idara ya ulinzi. Idara hii inajihusisha na ulinzi wa mali zote za kampuni na wafanyakazi kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Idara nyingine ni idara ya afya, usalama na mazingira. Inahakikisha wafanyakazi wanakuwa na afya bora na usalama wa wafanyakazi na mashine, na pia kuhakikisha hatuathiri mazingira tunayofanyia kazi. Idara nyingine ni idara ya miundombinu. Idara hii inajishughulisha na miundombinu ikiwemo barabara, umeme na mifumo yote ya kidigitali. Na pia idara ya mwisho tulionayo ni idara ya mahusiano ya jamii. Idara hii inahakikisha jamii inayotuzunguka inanufaika kwa uwepo wetu katika eneo hili. Mwisho kabisa, tunafanya kazi na wakandarasi mbalimbali ikiwemo wakandarasi wa usafirishaji ambao ni Blue Coast, wakandarasi wa usafi na mazingira ambao ni AKO, wakandarasi wa uchimbaji tuna kampuni ya Stamico na Capital Drilling. Pia tuna wakandarasi wa ulipuzi kampuni ya Orica na wakandarasi wa uchimbaji wa chini, yaani African Underground Mining.
Asante sana Mheshimiwa kwa kunisikiliza. Karibu katika banda letu.
Asante sana, asante sana. Tunawashukuru sana Geita Gold Mine. Mheshimiwa Rais, na hili ndilo lilikuwa banda la mwisho, na sasa utaelekea kwenye ukumbi, lakini mkono wako wa kulia Mheshimiwa Rais utaiona banda la Tume la Madini.
Geita oye! Naomba nione mikono yenu wote hadi kule nyuma. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Mama Samia oye! Geita oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, Waziri wa Madini, pamoja na waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, Mheshimiwa Martin Shigela, Mkuu wa Mkoa wa Geita, pamoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mliokuja kuungana pamoja nasi, Mheshimiwa Mary Chatanda, Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Chama cha Mapinduzi, pamoja na makamu wako, Mheshimiwa Nicolaus Kasendamila, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, pamoja na viongozi wote wa CCM mlioko hapa. Naomba kutambua uwepo wa manaibu waziri wote, Mheshimiwa David Mathayo David, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini. Naomba kutambua vile vile uwepo wa Mhandisi Yahaya Samamba, Katibu Mkuu Wizara ya Madini, pamoja na makatibu wakuu na naibu katibu wakuu wote mliopo, waheshimiwa wabunge wenzangu wa mkoa wa Geita na mikoa jirani, mkiongozwa na Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita mjini. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda naomba unikubalie niseme kuwa itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa kwa ajili ya kazi mbili nilizopewa kufanya. Kazi ya kwanza ni salamu zangu mimi mwenyewe, lakini kazi ya pili ambayo ni muhimu sana ni kukukaribisha wewe uweze kuzungumza na wananchi hapa. Mheshimiwa Rais, nilipata bahati kuja kufungua maonyesho haya tarehe 5 baada ya wewe kuwa umenituma kufanya hivyo. Nilizungumza mengi siku ile, na kwa kweli kurudia kusema mengine wakati wewe upo ni kutumia vibaya wakati ambao wewe unasubiriwa kwa hamu na Watanzania hawakukusikiliza. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Rais, unikubalie na mimi niseme moja la shukurani. Moja, kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukutanisha hapa leo kwenye tukio hili muhimu na ambalo kwa kweli wachimba madini wote na wizara pamoja na mkuu wa mkoa wamekuwa wakilisubiri kwa hamu, na baada ya kuwa imethibitika kuwa wewe utakuja, na mimi nimeona, nilikuwa jimboni, watu wote kwa kweli walikuwa na kiu kubwa ya kusubiri. Mheshimiwa Rais, nataka niseme moja tu kwamba sekta ya madini umeitendea haki kubwa sana. Ukuaji wake umeendelea kuimarika. Katika kipindi chako wachimbaji wakubwa, wakati na wadogo wote wanatembea kama Watanzania wa daraja la juu, kwa sababu fursa umezitoa kwa ajili yao. Nataka niwaombe Watanzania wa Geita na Watanzania wengine wote mlio kwenye sekta ya madini, kwa Mheshimiwa Rais anawapenda. Anataka kuhakikisha kwamba kila aina ya mahitaji mnayoyahitaji ili muweze kuzalisha mali, anatengeneza mazingira mazuri ili muweze kufaidi rasilimali hiyo. Amefanya hivyo kwa wachimbaji wadogo, anafanya hivyo kwa wachimbaji wa kati, anafanya hivyo kwa wachimbaji wakubwa. Mheshimiwa Rais, maonyesho haya kwa namna yalivyo leo, kwa kweli wote tuliowahi kuyashuhudia toka yameanzishwa, mwaka huu Mheshimiwa Rais amevunja rekodi. Na kwa kweli nawapongeza sana mkuu wa mkoa wa Geita pamoja na Waziri Mavunde kwa kuratibu vizuri maonyesho haya, na sisi tuko hapa kupokea maelekezo yako, kusikiliza hotuba yako, na mwisho wa siku Watanzania wajue kuwa madini ni utajiri. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba sasa kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nikukaribishe ili uweze kuzungumza na Watanzania na uweze kutufungia maonyesho haya. Mheshimiwa Rais, napewa maelekezo mengine hapa. Naomba mnisikilize kidogo. Asante.
Geita oye! Mheshimiwa Rais, kuna kazi moja ya kutoa tuzo. Nimeambiwa tuanze tutoe tuzo na baadaye upate nafasi ya kutuhutubia. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Mbunge, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ambavyo umekaribishwa na Naibu Waziri Mkuu, kwa heshima kubwa tunaomba ututolee tuzo maalum kwa makundi 7, vyeti kwa makundi 5 na leseni ya wachimbaji wadogo 3. Ningeomba tuzo hizi tushuke chini kwenye stage, kuna nafasi, na naomba tutulie. Vijana wa Masa, naomba tutulie kwanza. Mheshimiwa Rais, tuzo ya kwanza inakwenda kwa mgodi wa dhahabu wa Geita GGML kwa kuwa mdhamini mkuu wa maonesho ya 7 ya teknolojia ya madini 2024. Naomba mwakilishi kutoka GGML apokee. Tantrade msogee, Tantrade msogee, NSSF, Buckreef Gold Company tusogee, Benki Kuu ya Tanzania, Wizara ya Madini na STAMICO. Tuzo ya kwanza inakwenda mgodi wa dhahabu wa Geita GGML kwa kuwa mdhamini mkuu wa maonesho ya 7 ya teknolojia ya madini 2024. Tuzo ya pili ni Tantrade. Tuzo ya pili inakwenda Tantrade kwa kusimamia na kuratibu maonyesho ya biashara pamoja na kutoa huduma ya kliniki ya biashara ndani na nje ya nchi. Tuzo ya tatu inakwenda NSSF. Tuzo hii ya NSSF ni kwa sababu ya usimamizi na uratibu wa hifadhi ya jamii kwa sekta binafsi nchini. Tuzo ya nne inaenda kwa Buckreef Gold Company, kampuni bora ya uchimbaji wa madini kwa ubia wa sekta ya umma na sekta binafsi. Tuzo ya tano inakwenda Benki Kuu ya Tanzania BOT kwa kutekeleza jukumu la ununuzi wa madini nchini hasa kutoka kwa wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu. Tuzo ya sita inakwenda Wizara ya Madini kwa kusimamia sekta ya madini. Katibu Mkuu, Wizara ya Madini. Tuzo ya saba inakwenda tena kwa Geita Gold Mine GGML kwa kuwa ni mshindi wa jumla sekta binafsi. GGML ni mshindi wa jumla sekta binafsi. Mshindi wa jumla sekta ya umma ni Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Mheshimiwa Rais, baada ya tuzo sasa ni vyeti, na vyeti vinakwenda kwenye mikoa mitano kutoka kwa wanawake na Samia.
Wanawake na Samia kutoka mkoa wa Kagera, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Mara. Tafadhali naomba tusogee. Wanawake na Samia kutoka mkoa wa Kagera. Wanawake na Samia kutoka mkoa wa Shinyanga. Wanawake na Samia kutoka mkoa wa Mwanza. Wanawake na Samia kutoka mkoa wa Simiyu. Wanawake na Samia kutoka mkoa wa Mara. Naomba tukapokee vyeti. Tunaanza na Wanawake na Samia kutoka mkoa wa Kagera, utafuatiwa na mkoa wa Shinyanga. Asante sana. Mkoa unaofuata ni Wanawake na Samia kutoka mkoa wa Shinyanga. Wanawake na Samia kutoka mkoa wa Mwanza. Wanawake na Samia kutoka mkoa wa Simiyu. Na tunamalizia na Wanawake na Samia kutoka mkoa wa Mara. Mheshimiwa Rais, baada ya kutoa vyeti, sasa kwa heshima kubwa tunaomba utoe leseni kwa wachimbaji wadogo wanawake watatu. Ni ushirika wa madirisha, Geita Women Mining Association GEWOMA na kikundi cha TEWOMI. Tutaanza na ushirika wa madirisha. Mheshimiwa Rais, kumradhi kidogo, unakabidhi leseni kwa wachimbaji wadogo wanawake. Kikundi cha pili kinaitwa Geita Women Mining Association GEWOMA, na mwisho kabisa ni kikundi cha TEWOMI. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakushukuru sana kwa kazi kubwa ya kutoa tuzo, vyeti na kukabidhi leseni. Tumekamilisha itifaki hiyo, na nikuombe tena Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu uweze sasa kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kuzungumza na wananchi walioko katika viwanja hivi.
Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa naomba sasa nichukue nafasi hii kukukaribisha ili uweze kutuhutubia. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru sana Naibu Waziri Mkuu, na papo hapo nitambue uwepo wako. Naomba tukae, naomba tukae, tukae viongozi, tukae. Nitambue uwepo wako pamoja nasi hapa, Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko, Mheshimiwa Anthony Mavunde, Waziri wa Madini, waheshimiwa mawaziri wote na manaibu mawaziri mlioko hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Geita Martine Shigela na wakuu wa mikoa jirani waliokuja kuunga mkono shughuli hii. Lakini nitambue pia uwepo wa mwenyeji wetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Geita, kaka yetu Kasendamila, Natambua pia tuko na wajumbe wa halmashauri kuu hapa, tuko na mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa UWT na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi mlioko nasi, Mhandisi Yahya Semamba, katibu mkuu wa Wizara ya Madini, na makatibu wakuu wote mliopo hapa nasi, pamoja na manaibu makatibu wakuu, makatibu tawala wa mikoa kiongozwa na katibu tawala mkoa wa Geita, kamati za ulinzi na usalama, Mheshimiwa Mathayo David Mathayo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge nishati na madini, na wabunge wote mlioko hapa wa mkoa pamoja na wajumbe wa kamati hiyo. Nitambue uwepo wa waheshimiwa wakuu wa wilaya, lakini pia uwepo mahsusi wa balozi wetu wa Tanzania nchini Uganda na wageni wetu kutoka Uganda, wenye viti wa halmashauri na madiwani wote mliopo. Lakini nitambue uwepo wa gavana wa BOT pamoja na viongozi waandamizi wa taasisi za serikali, mashirika ya umma na taasisi mbalimbali za binafsi, viongozi wa shirikisho la vyama vya wachimbaji madini Tanzania FEMATA, wawakilishi toka migodi na kampuni za uchimbaji madini, viongozi wa dini, wazee wa Geita na viongozi wa kimila, machifu wenzangu, wadhamini na wadau wote wa maonyesho, wachimbaji wadogo wa madini, ndugu zangu wanahabari, washiriki wa maonyesho, vikundi vya burudani, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, baada ya shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu, nitumie fursa hii kushukuru Wizara ya Madini kwa kunialika kushiriki tukio hili muhimu kwa sekta ya madini nchini. Aidha, niwashukuru wenyeji wetu wananchi wa mkoa wa Geita wakiongozwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Martin Shigela kwa mapokezi na ukarimu wao kwetu. Wananchi wa Geita, asanteni sana. Lakini pamoja nanyi ni shukrani maalum kwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati kwa kuja kufungua maonyesho haya. Nipongeze pia kamati ya maandalizi kwa kazi kubwa mlioifanya na washiriki wote, kwani ni ushiriki wenu ndio umefanikisha maonyesho haya. Niseme tu maonyesho ya mwaka huu yamefana sana, hongereni nyote. Nakumbuka mkuu wa mkoa ameshanialika mara mbili nyuma na mara zote nakuwa na sababu ya kutokuja, lakini sijutii kuja haya ambayo yamefana sana na ushiriki ni mkubwa zaidi. Ameomba mwakani, sasa mwakani tutaangalia mambo yalivyo kabla kusema ndio nitakuja au siji, lakini kwa hakika serikali itakuunga mkono kwenye maonyesho haya. Ndugu zangu, kilichonifurahisha zaidi ni kwamba maonyesho haya hayakuishia tu kwenye masuala yanayohusu madini, bali pia mlizialika taasisi za kifedha ambazo zimetoa elimu kwa washiriki zaidi ya 300. Kilichoendelea hapa ni kuwapitisha washiriki wa maonyesho na wachimbaji kwenye biashara yote ya madini, kuanzia jinsi ya kuweka kumbukumbu, kuweka mahesabu, kuweka vizuri gharama na uzalishaji, jambo ambalo limekuwa likiwakosesha fursa za mikopo. Nadhani sasa baada ya mafunzo haya kumbukumbu zitawekwa vyema, hesabu zitaonekana vizuri na mtaweza kuingia kwenye mfumo wa kupata mikopo. Mmepata pia fursa ya kujifunza kuhusu akiba na masuala ya bima, ikizingatiwa sekta hii ina vihatarishi vingi sana. Na hapa tunazungumzia bima ya maisha, lakini pia bima ya afya. Nafahamu pia kwamba mliangalia masuala ya afya na mlialika hapa taasisi ya moyo ya JKCI kuja kuzungumza na wachimbaji kuhusu matumizi mazuri ya kemikali wanazotumia ili kujiepusha na maradhi ya moyo na maradhi ya aina hiyo katika kuifanya kazi hii. Mimi niwaombe sana ndugu wananchi tulioko hapa, Tuwapigie makofi mengi sana waandaaji wa maonesho haya, jinsi walivyoratibu na walivyoyaendesha. Lakini kabla sijaendelea, nitumie fursa hii pia kumpongeza sana ndugu yangu Mabina wa FEMATA kwa kuchaguliwa tena kuwa rais wa wachimbaji wadogo, lakini pamoja na uongozi mpya ulioingia wa FEMATA, nawapongeza sana. Ndugu wananchi, maonyesho haya yamekuja na kauli mbiu, na kwa mwaka huu kauli mbiu inasema matumizi ya teknolojia sahihi na nishati safi katika sekta ya madini kwa maendeleo endelevu. Kauli mbiu hii inaendana na uhalisia, kwani inatambua ukweli kuwa sekta ya madini inaweza kunufaika na matumizi ya teknolojia bora na nishati safi. Hii inawahusu wachimbaji wakubwa, wachimbaji wadogo na pia ambao ndio wengi, wachimbaji wadogo ambao ndio wengi walioenea nchi nzima. Hivyo basi kutumia vifaa na teknolojia ya kisasa ili kuendesha uchimbaji wenye tija inatuepusha na balaa la uchafuzi wa mazingira, lakini pia inatusaidia kupata kipato kikubwa zaidi kupitia uchimbaji endelevu. Rai yangu kwenu ni kwamba tusiishie hapa, tutekeleze kwa vitendo kauli mbiu hii kwenye shughuli zetu, kwani adhabu ya uchafuzi wa mazingira ni kubwa na kuna gharama kubwa kwa taifa. Na hapa nataka niseme kwamba wakati kabla sijaja hapa nilipita kwenye mabanda ya maonyesho, na nilipopita pale nikaoneshwa ukuaji wa teknolojia kwa wachimbaji wadogo, kutoka uchimbaji wa mashimo na kuchimba kwa kutumia zana za asili mpaka sasa wanachimba kwa kutumia zana zilizoendelea kidogo na kuwarahisishia kazi yao na kuwapa tija kubwa katika kazi yao. Lakini nimeona pia teknolojia wanayotumia ili kuepuka kutumia kemikali kwa mikono yao na kuepuka madhara ya kemikali zile. Kwa hiyo hili nalo limenipa moyo na limenifurahisha. Ndugu zangu, niwapongeze wadau wote waliobuni wazo hili la maonesho haya na niwapongeze pia wale wote walioliendeleza. Ushiriki mpana zaidi wa Tanzania kwenye sekta ya madini, kuendelea kushamiri kwa maonesho haya ya madini hadi leo kufikia washiriki milioni 800 ni jambo linalotia faraja sana. Tangu kuanzishwa kwake, maonyesho haya yameendelea kukutanisha wadau wa madini ikiwemo wale wanaohusika na utafutaji, uchimbaji na uchenjuaji. Aidha, watoa huduma migodini, wafanyabiashara na wadau kutoka serikalini nao pia wamekuwa wakishiriki mara zote. Wadau hawa kukutana kwa wakati mmoja na kubadilishana uzoefu, teknolojia na elimu au kupata fursa zinazopatikana kwenye sekta ya madini ni hatua muhimu sana katika kuongeza ushiriki wenye manufaa kwa Watanzania. Kupitia maonyesho haya, baadhi hupata fursa ya kuuza na kununua vifaa muhimu vya kusaidia uzalishaji kwenye uchimbaji madini na hivyo kuongeza usasa kwenye uchimbaji wetu. Maonyesho haya yanaleta manufaa kwa wadau wengine ambao hawako kwenye mnyororo wa madini pia, ikiwemo bodaboda, mama lishe na wafanyabiashara ndogo ndogo. Naamini haitachukua muda mrefu kwa mfumo huu unapoendelea, na nimemsikiliza mkuu wa mkoa kwamba anataka kuliendeleza eneo hili vilivyo ili liwe eneo la kudumu la maonyesho ya madini. Sasa jinsi tunavyoendelea, sina shaka kwamba maonyesho haya si muda mrefu yanaweza kwenda kuwa maonyesho ya kimataifa. Kwa hiyo nimwambie tu au nimtie moyo mkuu wa mkoa kuendelea na juhudi anazofanya, na nimwambie serikali iko pamoja nao. Serikali itatoa mchango wetu kwenye kutimiza hilo, lakini nami nisisitize na niwaombe mashirika yote yanayoshiriki kwenye maonyesho haya kuja kujenga mabanda yao ya kudumu Kwa ramani ambayo itakuwa imechorwa na ramani itakayokubalika. Baada ya ramani kuchorwa, mashirika yote, naona kwa mbali kule jamaa zangu PBZ wapo, naona Benki Kuu wapo, naona NMB wapo, wengi wengi wengi, Buckreef Gold Company wapo, wengi wengi naona wapo, mpaka Tume ya Madini wapo. Wote hao na wengine waje kujenga mabanda yao ya kudumu katika eneo hili. Ndugu zangu, serikali inatoa uzito mkubwa sana kwa sekta ya madini. Tunafanya hivyo kwa kuwa tunatambua nafasi ya sekta hii katika kubadili hali za wananchi wake, hususan wachimbaji wadogo, na pia katika kukuza uchumi na kuliingiza taifa au kuliingizia taifa fedha za kigeni. Hadi sasa sekta ya madini ndio sekta iliyoongoza kwa kuliingizia taifa letu fedha nyingi za kigeni. Mwaka 2023, mwaka jana tu, sekta hii iliingiza takriban 56% ya fedha zote za kigeni zilizoingia nchini. Kwa hiyo tunapoipa kipaumbele sekta hii ni kufuatilia kwa karibu na kufuatilia kwa karibu. Huo ndio msingi wake, kwamba sekta hii inaingiza fedha nyingi kwenye mfuko mkuu wa serikali. Katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali imeongeza bajeti ya Wizara ya Madini kutoka shilingi, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, bilioni 89 mwaka 22/23, na mwaka huu wa fedha 24/25 tumekwenda mpaka bilioni 231. Ongezeko hili la bajeti limelenga kuongeza ufanisi katika sekta ya madini, ikiwa ni pamoja na kuimarisha mifumo ya ukusanyaji mapato, kuijengea uwezo taasisi yetu ya jiolojia na utafiti wa madini GST ili iweze kufanya utafiti wa kina wa awali wa madini. Kama mnavyojua ndugu zangu, madini tunayouza sasa, maeneo yote yanayochimbwa sasa, ni 16% tu ya nchi yetu ndio imefanyiwa utafiti. Kwa hiyo tunajipanga kama alivyosema waziri kununua vifaa, helikopta na vifaa vyake ambavyo vitatusaidia kufanya utafiti nchi nzima, na tuweze utafiti ule utuambie mkoa gani una madini gani na gani na kwa kiasi gani. Hapo tutakuwa tumejipanga vizuri, na tunapotoka nje kuongea na wenzetu na kuwavutia waje kwenye sekta ya madini, tunajua tulichonacho nchini kwa hakika na kiasi gani kipo ndani ya nchi. Kwa hiyo tunaongeza fedha nyingi ili kwenda kufanya utafiti na tuwe na takwimu nzuri na takwimu za uhakika katika rasilimali yetu hii ya madini. Ndugu wananchi, nayo kila sababu ya kuamini kuwa uwekezaji huo wa serikali utaleta matokeo tuliyokusudia, na tayari tumekwishaona mwelekeo mzuri kwa uwekezaji unaofanywa kwenye sekta hii. Tumeona mchango wake kwenye pato la taifa ukiongezeka. Kwa mfano, mwaka 2023, mwaka jana, mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa ilikuwa ni 9% kutoka 7.2% mwaka 2021. Lengo tulilowapa, shabaha tuliyowapa, wafikia 10% ifikapo mwakani 2025. Sina shaka mwaka huu wa 2024 sekta hii inakwenda kutimiza 10% au itasogea karibu zaidi kutimiza 10%. Ongezeko hili la mchango wa sekta ya madini kwa kiasi kikubwa umetokana na juhudi mbalimbali za serikali ikiwemo kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji na upatikanaji wa teknolojia. Serikali pia imefanya uwekezaji mkubwa ambapo kupitia STAMICO tumenunua mitambo 15 ya uchorongaji miamba, ambapo mitambo mitano imeshafika nchini na 10 iko njiani inakuja. Mitambo hii itawarahisishia wachimbaji wadogo kupata taarifa za uhakika kwenye maeneo yao ya uchimbaji na hivyo kuwaepusha na hasara. Wachimbaji wadogo hoi! Mitambo hii itakapofika itatawanywa maeneo yote ya uchimbaji, lakini nimemtaka waziri atenge mitambo miwili mahsusi kwa wachimbaji vijana.
Mitambo miwili kwa ajili ya wachimbaji vijana na mtambo mmoja kwa ajili ya wachimbaji wanawake. Na huu mmoja najua ni kidogo, lakini nikijua kwamba katika maeneo mbalimbali ya uchimbaji mitambo ya uchorongaji itakuwepo. Huu ni maalum kwa ajili ya wanawake. Jinsi hali inavyoruhusu huko mbele, tutaangalia jinsi ya kuongeza mitambo hii. Lakini pamoja na hayo, serikali pia imetenga shilingi bilioni 250 kama guarantee scheme au kama dhamana ya mikopo ili kuwawezesha wanunuaji dhahabu, wanunuaji madini kuweza kukopa na kufanya kazi yao vizuri. Lakini hivyo hivyo benki yetu ya Tanzania imeweka trilioni 1 kwa ajili ya ununuaji wa dhahabu. Kwa hiyo yote hiyo ni mipango ya kuhakikisha tunakuza sekta ya madini, lakini kwa upande mwingine asilimia fulani ya madini hayo ibakie hapa nyumbani kama dhamana ya utajiri wetu siku zijazo. Kwa upande mwingine, serikali yetu imesogeza huduma za masoko ya madini kila mkoa na tumeweka vituo vya kununulia madini katika maeneo ambayo madini yanachimbwa. Kwa sasa kuna masoko 44 katika mikoa yote na vituo 103 vya kununulia madini. Kumekuwepo na mzunguko mzuri kwenye masoko ya madini kote nchini, ambapo kwa mwaka 23/24 madini yenye thamani ya shilingi trilioni 2, zaidi ya trilioni 2 yaliuzwa kupitia masoko ya madini na kuiwezesha serikali kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 180 kutokana na masoko hayo, mbali mapato mengine yanayokusanywa na wizara. Na nataka niseme kwamba kabla sijaja hapa, nilipoingia Geita kwanza nilipelekwa kuangalia soko la dhahabu la hapa Geita. Nimeona shughuli inayofanyika pale, nimeona mpangilio mzuri na nimeona jinsi wachimbaji wadogo walivyorahisisha serikali nilizozitaja na ambazo madini amezieleza vizuri hapa, imeleta matokeo chanya kwa wachimbaji wadogo. Kwa mfano, ukiangalia mapato ya serikali yanayotokana na uuzaji wa madini, wachimbaji wadogo waliokuwa wanachangia chini ya 10% miaka 7 iliyopita, kwa sasa wanaichangia serikali 40%. Na yote ni kutokana na mambo yaliyofanywa na serikali kupandisha tija kwa wachimbaji wadogo na kuweka uwazi katika kuuza. Lakini hii ina maana kubwa sana, kwani yanabadilika, wanapata zaidi zaidi. Ninawapongeza sana Wanageita kwa kuyatumia masoko ya madini vizuri, na niwaombe muendelee kufanya hivyo hivyo na muendelee kuongeza tija katika masoko yetu. Ndugu zangu, hayo na maendeleo mazuri tunayoyaona, tambua kwamba bado sekta hii inakabiliwa na changamoto mbalimbali. Baadhi ya changamoto hizo ni kuendelea kuuza madini ghafi nje ya nchi, utoroshaji wa madini, kufanya uchimbaji usiozingatia uendelevu na wachimbaji kukosa maeneo.
Tunapokwenda mbele, mwelekeo wetu ni kuhakikisha Watanzania wananufaika zaidi na rasilimali madini kwa kuongeza thamani ya madini hapa hapa nchini. Kwa upande wa dhahabu na fedha, tayari tunayo mitambo kwa ajili ya usafishaji madini kwa kiwango cha ubora wa asilimia 99.99. Na hapa nataka niwapongeze wenye viwanda vya kusafisha madini hayo ambao ni Geita Gold Refinery ambayo iko hapa Geita, lakini Precious Metal Refinery ya Mwanza na pia kule Dodoma kuna Eyes of Africa. Hawa wanatusaidia sana kusafisha madini yetu kufikia viwango vya kimataifa na tuweze kuuza kwenye soko la dunia. Kwa hiyo hatuna budi, hatuna sababu ya kusafirisha dhahabu yetu ikiwa ghafi na hivyo kupoteza ajira kwa vijana wetu na mapato kwa nchi yetu. Aidha, baadhi ya viwanda vina uwezo wa kusafisha kiasi kikubwa cha dhahabu zaidi ya ile tuliyoizalisha hapa nchini. Hivyo hii ni fursa na ni fursa kwa nchi yetu kuwaalika au kuwavuta wachimbaji wenye dhahabu kutoka nchi za jirani kuleta nchini kwetu kwa ajili ya kusafishwa. Serikali imetoa vivutio kadhaa ili kuwavutia wenye dhahabu kutoka nje ya nchi kuleta hapa nchini. Kwa mfano, serikali imefuta ushuru wa bidhaa, yani import duty, na kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, kwa wote watakaoleta dhahabu yao nchini ili iweze kusafishwa. Na hapa nizitake balozi zetu kuchukua fursa hii ya kuitangaza au kuitangaza fursa hii hususan kwa majirani zetu ili nao waje wachangamkie fursa hii. Uongezaji wa thamani ya madini hapa nchini unalenga pia madini ya kimkakati kama vile madini ya kinywe graphite, lakini cobalt, nickel, shaba, chuma na madini mengine ambayo kila kukicha tunayafukua hapa nchini kwetu, ambayo nchi yetu imebarikiwa kuwa nayo. Hivyo basi, wale wote wenye nia ya kushirikiana nasi katika uchimbaji na uongezaji thamani wa madini hayo, tunakaribisha kuleta mitaji na teknolojia ili tuweze kushirikiana. Napenda ieleweke kwamba fursa hii ipo wazi kwa wawekezaji wa ndani, wawekezaji wa nje au hata kwa ushirikiano baina ya wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje. Taasisi zetu za uwekezaji Tanzania walichukue hili na waweze kulitangaza duniani kote ili wawekezaji waje wafanye kazi na sisi. Ndugu zangu, tumeamua kwamba nchi yetu sasa iwe na akiba ya kutosha ya dhahabu ili rasilimali yetu hiyo itufae katika kukabiliana na uhaba wa fedha za kigeni. Uhaba wa fedha za kigeni unaathiri sekta zote nchini ikiwemo hii sekta ya madini, ambapo huathiri pia uagizaji wa mitambo na vifaa vingine. Katika hili, kama nilivyosema kabla, tayari tumeanza utekelezaji ambapo tumefanya mabadiliko ya sheria kwenye kifungu cha 59 cha sheria ya madini ili kuwataka wamiliki wa leseni na wafanya biashara wa madini kutenga 20% ya dhahabu inayozalishwa nchini na kuiuzia Benki Kuu ya Tanzania. Hapa imesemwa vizuri na Mheshimiwa Waziri, nami nataka nitoe pongezi zangu kwa utekelezaji wa hili. Niwashukuru sana wafanyabiashara wa dhahabu kwamba tumezungumza, tumeelewana na ile sintofahamu iliyojitokeza mapema sasa haipo. Lakini huku nako pia tumetoa kivutio ikiwemo kuweka kiwango cha 0% au kufuta kabisa kodi ya VAT kwa, lakini vile vile kupunguza mrahaba kutoka 6% hadi 4% tu kwa mauzo ya dhahabu kwenda BOT. Lakini niwahakikishie kwamba BOT nao wametenga trilioni 1 ya manunuzi na huwa yanafanywa ndani ya masaa 24. Kwa hiyo hii nayo ni uhakika kwamba tuko tayari kununua dhahabu na tunanunua kwa Masharti hayo mazuri zaidi na kwamba malipo hayawekwi, tunalipa haraka. Ndugu zangu, samahani, tunao akina mama na vijana kama nilivyosema mwanzo walioko kwenye sekta hii ambao wanashindwa kujitanua zaidi kwa kukosa maeneo ya uchimbaji, hali inayokwamisha juhudi zao. Wapo pia baadhi ya watu wenye leseni za uchimbaji lakini maeneo waliopewa hawayaendelezi, hali inayotuchelewesha kimaendeleo. Sasa tunapokwenda mbele, tutahakikisha kuwa leseni za uchimbaji za madini tunazozitoa zinafanyiwa kazi. Lakini amesema vizuri waziri hapa kwamba wale wote waliokuwa na leseni na kuhodhi maeneo bila ya kuyatumia tumeyarudisha serikalini, tutapima na kuyagawa kwa wachimbaji wetu wadogo ndani ya nchi. Ndugu zangu, kama ilivyosema kauli mbiu yetu kwamba tunapokwenda mbele ni lazima shughuli za uchimbaji wa madini ziepuke uchafuzi wa mazingira. Ili hili liwezekane, kwanza ni lazima kila mchimbaji ajulikane kupata leseni halali ya uchimbaji, lakini pia baada ya kupewa leseni, mmiliki wa leseni hiyo ya uchimbaji ahakikishe anazingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyowekwa. Kwa muktadha huo, kila mmiliki wa leseni ya uchimbaji anawajibika kuzijua kanuni na taratibu za kuzingatiwa katika kufanya uchimbaji endelevu. Serikali kupitia taasisi zetu kama vile OSHA na Benki, Kemia Mkuu wa Serikali, TFS na Wizara ya Madini tutawajibika kutoa elimu kwa wachimbaji hawa na kusimamia kikamilifu sheria za nchi. Pamoja na kuharibu mazingira, uoto wa asili na bioanuwai, uchimbaji wa aina hiyo una athari kubwa kwa wananchi. Kemikali za migodini tusipozitumia kwa utaratibu unaokubalika, tutajikuta manufaa tunayoyapata kwenye sekta hii yote yanakwenda kwenye kutibu wananchi. Kwani waombe sana tuchimbe kwa kuzingatia mazingira. Kabla sijaenda kwenye hitimisho, niseme tu kwamba kuna mambo yaliyosemwa hapa na mbunge lakini pia na mkuu wa mkoa, na la kwanza ni lile la chuo cha VETA kilichoko hapa kwamba kisomeshe fani za uchimbaji zilizoko ndani ya mkoa. Hili halina mjadala na ndiyo madhumuni ya vyuo vile kujengwa katika kila maeneo. Kwa hiyo hiki chuo kitakwenda kufundisha fani hizo, lakini pamoja na hayo ni watake makampuni ya uchimbaji yaliyoko ndani ya mkoa huu, makampuni yote ya uchimbaji yaliyoko ndani ya mkoa huu washirikiane na chuo, wasaidie chuo, wachangie chuo ili vijana wetu wakasome na watakapotoka wafanye kazi kwenye makampuni yao yale yaliyopo na mapya yanayokuja. Na kuomba mkuu wa mkoa aliangalie hilo, liratibu hilo kwamba makampuni wachangie ile skills development levy, bali ya kwamba wanatoa kwenye taifa, kwenye mkoa pia wawajibike kama CSR, wakichangie chuo ili vijana wetu wapate mafunzo hayo. Lakini eneo la pili ambalo umelisema mkuu wa mkoa ni eneo hili ambalo nimeshalitolea maelekezo. Sasa ninapokwenda kwenye kuhitimisha hotuba yangu, ndugu zangu, nimezungumzia maswali mengi ikiwemo uwekezaji unaofanywa na serikali kuendeleza sekta ya madini, kuwezesha wachimbaji wadogo na kuongeza uhakika wa soko. Nimewaelezea pia mwelekeo wetu kama serikali kuongeza thamani na kuimarisha akiba ya dhahabu, kuwa na leseni zinazofanyiwa kazi na kuepusha uchafuzi wa mazingira. Kwa ufupi, haya ndio mambo niliyoyazungumza leo. Ni masuala mengi, lakini ili kufanikisha haya kwa manufaa ya nchi yetu, kuna sehemu itakayofanywa na serikali na kuna wajibu kwa wachimbaji wakubwa na wachimbaji wadogo. Ni wasihi tuendelee kuiunga mkono serikali katika mageuzi mbalimbali kwenye sekta ya madini yenye dhamira ya kuhakikisha rasilimali hizo zinalinufaisha taifa. Dhamira yetu kuu Ni kufanya nchi yetu inufaike zaidi na rasilimali zilizobarikiwa nazo. Ndugu zangu, nakumbuka mwaka 2015, mwaka 2015 ndio tulipokuja kwenye kampeni, tulishuka kwenye ndege ule uwanja wa Geita GGM kule, na tulipotoka mkutano ukawa mahali fulani hivi ndani ya mji. Lakini moja katika mambo wananchi walisema siku ile ni kulalamika kutofaidika na rasilimali yao, na kwamba wamekuwa wakifukuzwa kila pale wanapojaribu kwenda kuchimba ili wajikidhi haja zao, wamekuwa wakifukuzwa, hawashughulikiwi, hawaratibiwi. Na nakumbuka nilitoa kauli nikasema, madini yale Mwenyezi Mungu ameyaleta Tanzania, Mwenyezi Mungu ameyaleta kwenye ardhi ya Wanageita, ni mali ya Wanageita. Mungu ameleta inufaishe Wanageita. Na nikawaahidi kwamba serikali yenu tutafanya kila tunaloweza ili wachimbaji hawa wadogo wadogo wanufaike na rasilimali iliyoko katika maeneo yao. Leo ni fahari na faraja kwangu kwamba yale yamewezekana na wachimbaji wadogo leo wana mfumo rasmi unaotambulikana, wanafanya kazi zao katika mfumo rasmi, wana ushirika unaotambulikana, taasisi nzima kubwa inayotambulikana, na wameweza kuongeza mchango wao mkubwa katika pato la taifa. Hiyo ni faraja na fahari yetu serikali kwamba tumeweza kuyatimiza haya. Sasa ninapohitimisha hotuba yangu, ningependa niwaachie masuala ya kuendelea kutafakari na ambayo majibu yake yatatuwezesha sote kutimiza wajibu wetu katika kuhakikisha uendelevu wa sekta hii. La kwanza, sisi kama wadau wa sekta ya madini tunaonufaika na uwekezaji unaofanywa na serikali, tunawajibika kwa kiasi gani kwa jamii na taifa letu? Tunawajibika kiasi gani kwa jamii na taifa letu? Na hii ni maswali, swali hili ni kwa wachimbaji wadogo, wakati, wakubwa, wanaofanya kazi kwenye makampuni ya uchimbaji, wote wajiulize swala hili. Lakini la pili, kama hatuwajibiki ipasavyo hadi sasa tulipofikia, tunapokwenda mbele, tufanye nini ili tuwajibike ipasavyo na taifa letu lifaidike ipasavyo na rasilimali hii? Na hili ndilo swali ambalo wachimbaji nataka mtakapopitiwa, na nadhani mmeshapitiwa na ile tume ya Waziri Kitila ya kuchukua maoni ya vision ya 30 mpaka kule mbele 50 tunakokwenda. Hili ndilo swali la kujiuliza au la kuliweka. Vision yetu iandike nini kwenye hili ili tufaidike na rasilimali yetu hii? Tufanye nini sisi mmoja mmoja, makampuni, vikundi au taifa, tufanyeje? Lakini kama tumeweza kuwajibika vizuri na tayari tunachangia, mchango wetu unaonekana, tunaweza kufanya nini zaidi ili tuwajibike kwa kiwango kikubwa zaidi? Hayo ndio maswali matatu ambayo nataka kuachia ndugu zangu, na kwa njia tofauti nadhani tutapata mrejesho wa maswali hayo, lakini hasa kupitia wizara yenu ya madini. Sasa baada ya kusema hayo, nishukuru tena, nishukuru mkoa huu wa Geita kwa shughuli hii nzuri sana, shughuli iliyofana vizuri sana, lakini washukuru wananchi wa Geita kwa ujumla wenu. Naambiwa ni wiki nzima pahali hapa palikuwa na shamra shamra usiku na mchana, lakini mambo yote yamekwenda vizuri, yamekwenda salama, hatukusikia uvunjifu wa amani. Niwaombe Wanageita, tuendelee kuweka amani yetu, tuweke utulivu, tuende katika mambo yetu. Niwakumbushe kwamba Bado ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaendelea, na niwaombe sana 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 mwenye mkaandikishe, na tarehe 27 mwezi ujao, mwezi wa 11, twende tukachague viongozi ambao wako tayari kuenda sambamba na serikali kuleta maendeleo ndani ya taifa hili, kuwatumikia wananchi na kukidhi haja za wananchi. Niwaombe sana tukaandikishe, tukapige kura, bila ya kusahau kusema rangi ya kijani oye! Nadhani hiyo ndio rangi ya kwenda kuiangalia kule tarehe 27, hiyo ndio rangi ya kuiangalia kule. Baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima maonyesho ya saba ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya madini hapa mkoani Geita sasa yamefungwa rasmi. Asante. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Twende tukachape kazi. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba tupige makofi mengi sana ya kutosha kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia oye! Naomba tuketi.